Tuje kwako mzee Jailan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ehe, tuambie wewe jumuiya uliipata mwaka gani na wapi hasa ambapo uliipokea jumuiya hiyo Islamu Ahmadiyya?
Yes. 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 Alhamdulillah, sina budi naanzia hivyo.
Naam.
Ama hakika nimekwisha jiona ni ajabu kubwa mno kwangu.
Naam.
Siwezi kuhesabu hili na hili na nafupisha fupisha, maki tupo katika simulizi ya maongezi ya mambo yaliyopita tuliyoyaona.
Mm.
Kwa mimi binafsi yangu nilitaharuki kwenda Lindi mjini, Lindi kibaruani.
Mm.
Nikaenda kule nikakaa nafanya barua kuchota hapa mchanga, wananipa senti, napata kununua chochote na kula hivi.
Mm. Mm.
Siku moja tukasikia kwamba kumekuja shekhe hapa Lindi hapa, huyu shehe kutoka huku Dar es Salaam huku, lakini ndiye amekuja hapa Lindi, amefikia kwa Shehe Badi na kuja anahubiri kwamba yeye ni shehe, yeye wanasema Ahmadia, lakini watu wanajua kwamba yeye ni Kadiani, wanavyojua.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Basi Shehe Badi amemfukuza, anamfukuza huyu shehe na kumfukuza na mawako nitamkia maneno kwamba
Mm. Mm.
uondoke hapo, ukikaa hapo utachinjwa na nyama yako italiwe na watu.
Mm.
Basi maneno haya watu wamepega kwenda kusema bomani kwa DC kwamba kule kumefika shehe, lakini watu shehe yule amemwambia shehe mwenzake Shehe Badi anamfukuza na maneno haya, anamwambia kwamba wewe kafiri, uondoke hapa, utakuchinja.
Mm.
Maneno haya alipoisikia DC, alichofanya ni kuondoka, kuchukua gari lake kukimbia kufika pale mlangoni kwa Shehe Badi.
Mm.
Basi akamchukua yule shehe mgeni aliyekuja anaitwa Kadiani, kumtia ndani ya gari yake kumpeleka nyumbani kwake.
Mm.
Basi nasikia tu haya yanayofanyika pale na kuyaona yaliyofanyika pale.
Mm.
Kwa kweli safari ya mimi nilidumu, nilikaa muda mrefu kidogo pale Lindi.
Mm.
Siku moja nikakutana naye Shehe Badi, natembea mimi nakwenda safari zangu na yeye anakwenda safari zake. Basi tulipokutana pale pale mjini, aliniambia uondoke, nitakutahiri, nitakutahiri.
Mm. Mm.
Mimi hunijui, mimi Nanchindenga ndio nawatahiri watu.
Mm.
Shehe Badi ndio huyo, mimi nikampicha, akapita huyo, mimi nikajua kweli mgonjwa.
Mm.
Lakini haya maneno maana yake yule shehe aliyokimwambia utachinjwa, nyama yako iliwe, akaja DC kumchukua.
Mm.
Alivyoondoka ametamka maneno haya mawili, alisema mimi naondoka, lakini haya maneno aliyoyatamka hapa Shehe Badi, nakwambieni huyu Shehe Badi atakufa na kifo cha ugonjwa wazimu.
Mm. Mm. Mm.
Hili alitamka, naondoka, lakini shehe huyu Shehe Badi atapata kifo cha ugonjwa wa wazimu. Alafu kule Mikumbi, maki Dar es Salaam, Lindi pale kuna miji miwili, kuna Ndolo alafu kuna Mikumbi.
Mm.
Basi kule Mikumbi kwa Shehe Abdul Karim, asema yule shehe wa Mikumbi atakufa mara tu kwa kifo cha ghafla, wala hata ugua. Akaondoka. Haya maneno mawili ameyatamka, mi bado nayasikia na watu. Kwa kweli muda si mrefu, siwezi kuhesabu ilipita siku fulani miezi, muda si mrefu, masiku machache tu kama miezi miwili sijui. Kwa kweli Shehe Badi baada ya kukutana naye mimi nikamsikia anatamka maneno hayo, anasema mimi Nanchindenga, uondoke nitakutahiri.
Mm.
Ananiambia mimi, nikapishana naye, mimi nacheka naenda. Kwa kweli siku 10 hazikupita amefariki Shehe Badi.
Mm. Yeah.
Muda si mrefu, mara tu sijui miezi miwili ile ile au mwezi wa tatu, nikasikia Sheikh Abdul Karim amefariki Lindi, ndio kule Ndolo.
Mm.
Na hawa mashehe wote mimi nilikuwa nawajua.
Na maneno yao na wanafunzi wao nimewahi kuwaona, nikatembea nao.
Mm.
Basi nikaambia, kumbe shehe yule ana maneno ya baraka kusema tu, na leo inatokea hayo hayo.
Mm. Mm.
Ha? Baraka zake pale Lindi.
Samahani, jina la shehe haujataja, jina la shehe wa jumuiya wa Ahmadiyya haujalitaja, tunakuomba utaje jina lake.
Mm. Mm. Lakini Sheikh wa jumuiya wakati huo alikuwa ni Sheikh nani?
Ndio nimehafilika na nimesikia tu kumekuja shehe kutoka Dar es Salaam, sikumjua jina lake nani.
Ah. Ah. Watu wanamuita tu Kadiani.
Yes.
Alikuwa na Sheikh nani? Una Sheikh
Sheikh Fazlillahi Bashir aliyeingia katika Tanzania na akaja haka kusini.
Fazla. Sasa mzee, mwaka gani hasa ambao uli
Nilitaka kuuliza kwamba kuna mwaka ilifika mvua na tufani kubwa pale pale Lindi.
mm.
Kwa wakati huo hapa bila shaka wapo unaweza kufahamu mwaka gani ulifika kimbunga kwa tufani kali pale Lindi.
Aha. Lindi.
Sasa maneno haya nimsaidie mzee, nilichochukua historia kutoka wazee mbalimbali, wanasema shehe yule ametamka baadhi za maneno kama amesema huyu mzee wetu, lakini wengine wamesema Mungu atashuka, na watu wamesema huyu kichaa anasema Mungu anashuka, kusudio lake atashuka na msaada wake, atanisaidia.
Eh? Mm. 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 Ndio. Mm.
Maanake haikupita wiki au siku ngapi imepita na kibunga
Fani kubwa sana. Kwa hiyo baada ya kibunga mzee ndo ukaipokea jumuiya ya Islamu Ahmadiyya.
Hapana,
baadaye sana.
Mm.
baada ya kimbunga kile mi bado niko Suni, lakini ndio sikuchelewa pale Lindi, nikaondoka kuja kwetu Mahuta.
Mm. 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 Mm.
Nikaja huku Mahuta. Mahuta ningali Suni vile vile.
Mm.
Basi nilivyokaa Mahuta muda kama mwaka mmoja sijui au miezi fulani.
Mm.